Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anaonekana ameweza kumsamehe Rigathi Gachagua na wameamua kufanya kazi pamoja. Kipindi cha kampeni za mwaka 2022, Rigathi Gachagua waliweza kukosana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kenyatta aliweza kuchukua upande wa kumpigia kampeni Raila Odinga kuibuka mshindi kama rais wa taifa la Kenya. Rigathi Gachagua alisaidiana na William Ruto kupingana naye rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hizo tunaelewa kwamba zilikuwa ni siasa. Na wanasiasa huwa wakosani. Lakini Gachagua aliweza kukosea Uhuru Kenyatta pale ambapo aliweza kumwanika peupe, akamtusi hapa na pale. Ikaonekana kwamba urafiki ambao walikuwa wameweza kujenga na Uhuru Kenyatta wa muda mrefu ulikuwa umekatika. Gachagua aliwahi fanya kazi kama personal assistant wake Uhuru Kenyatta kipindi kimoja, na urafiki ule kaonekana kwamba uliweza kuisha kipindi cha kampeni za mwaka 2022. Lakini tangia Rigathi Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, ameweza kuonekana kwamba amelegeza kamba na kumtafuta rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya kujaribu mara nyingi sana kumwafikia Uhuru Kenyatta. Si mnakumbuka jinsi ambavyo Gachagua alikuwa na mtusi Uhuru Kenyatta?
Na mimi nataka niseme, niambie President wetu Uhuru Kenyatta, tafadhali Rais, tunakuomba kwa heshima, umebaki siku 8 kuja hapa Sagana State Lodge na ukuja na makaton, uchukue vitu yako utoke uende. Wachana na sisi. Wachana na sisi. Wewe rais umeita mkutano pale Gicheha, ukaita wazee hapo, ukasema Rigathi Gachagua atajua wewe ni rais wa Kenya. Ukatisha Moses Kuria, ukatisha Ndindi Nyoro, ukatisha Kimani Ichung'wah. Rais, mimi nakuomba, mimi Rigathi Gachagua nimekusaidia mwaka 20. Wewe nilikutoa kwa baa, nikakuunda mpaka ukakuwa rais. Miaka hii yote nimekusaidia. Wewe umekuja kutuumiza. Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu. Sasa baada ya kufanya hiyo yote unatisha mimi ati nitajua wewe ni rais wa Kenya. Mimi Rais Uhuru Kenyatta nakuomba nikiwa hapa Nyeri, usiue sisi vile baba yako aliua JM Kariuki. Mimi nakuomba. Mimi nakuomba. Na rais, kama lazima uue sisi, utuue wiki hii. Hii watu watakuja kuzika sisi.
Lakini sasa hivi, wapenzi watazamaji, Gachagua ndiye anamtetea rais mstaafu, ishara kwamba wamekwisha unite.
Nimeona wewe William Ruto jana umetuma vibaraka yako akina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto. Si mnamjua? Eh? Mimi niseme leo nikiwa hapa mlimani, wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa 4 wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Niguo aitu. Niguo. Uhuru yako ruborege. Mimi niseme rais, ulikuwa hapa juzi. Mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini walipe kwa sababu unakuja kuongea uongo. Si ndio? Si nilisema mchukue pesa? Mimi nikasema msikize uongo lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima Mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Neguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukahangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yote. Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikuambie. I want to tell you. I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. You did enough damage to Uhuru Kenyatta. You misled all of us. We humiliated our son. We embarrassed our son. We cannot sit back and see you use your protege kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. Nĩguo andũ aitũ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. Ithe mũndũ ũcio ndatũhenirie, tũkĩruma Uhuru, tũkĩmwagĩra gĩtĩo, tũkĩmwĩka gĩconoko. Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. And I want to say, and I am not joking, and William Ruto, you know me. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri. I want to tell you. Yes. Mimi nikwambie, wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani.
Katika kanda hii ninaomba niweze kukufichulia dalili za kwanza ambazo zinaonyesha kwamba Uhuru Kenyatta wameweza kuzika tofauti zao na Rigathi Gachagua, sasa hivi wanafanya kazi pamoja. Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, kwa sababu ukifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari moja cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Dalili ya kwanza ambayo inaonyesha Gachagua na Uhuru Kenyatta wameweza kusameana. Gachagua walikuwa wamekosana na Uhuru Kenyatta. Sasa hivi Gachagua ndiye anamtetea Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio dalili ya kwanza kwamba wameweza kurudiana naye Rigathi, yani wameweza kurudiana naye Uhuru Kenyatta. Number 2, and this one is very important. Ninahisi kwamba haujaweza kuligundua hili. Chama cha Jubilee ndicho kilianza kumpendekeza Daktari Fred Matiang'i kuwa mpeperusha bendera wa chama cha Jubilee kuwania kiti cha urais. Chama cha Jubilee kimekuwa kikipita kote nchini kumpigia kampeni Daktari Fred Matiang'i. Hata kipindi ambapo Daktari Fred Matiang'i alipoweza kurejea katika taifa letu la Kenya, Jeremiah Kioni, katibu mkuu wa chama cha Jubilee, ndiye alienda kumlaki waziri wa zamani Daktari Fred Matiang'i kutoka kwa uwanja wa ndege. Hata kipindi ambapo Fred Matiang'i alikuwa anafanya homecoming yake upande wa Gusii region, niliweza kumuona, I personally niliweza kumuona Kioni pamoja na truck, gari mrefu sana ya chama cha Jubilee ikiwa upande wa Kisii kwenye mikutano yake Fred Matiang'i, ishara kwamba chama cha rais mstaafu kinamuunga mkono Daktari Fred Matiang'i kugombea kiti cha urais. Lakini siku za hivi karibuni Gachagua wamekuwa wakikutana na Fred Matiang'i peupe. Mfano, kuna kipindi ambacho waliweza kupatana jijini Nairobi. Namba 2 wakaweza kupatana upande wa Wamunyoro siku ya Jumapili tarehe 4 Mei mwaka 2025. Matiang'i alikuwa pale. Matiang'i yeye kama mwenye aliweza kupendekezwa na chama cha Jubilee kugombea kiti cha urais, hangeenda Wamunyoro bila ya baraka zake Uhuru Kenyatta. Kumaanisha kwamba Matiang'i alienda akaketi chini na Uhuru Kenyatta akamwambia, for me to win this I must work with other co-principals. Are you going to allow me to visit Wamunyoro? And Uhuru told him, yes, you can. And that is the reason as to why we saw Matiang'i at Wamunyoro. Matiang'i could have not gone to Wamunyoro without seeking Uhuru Kenyatta permission. Uhuru allowed him and he visited Wamunyoro. Kama Uhuru Kenyatta angekuwa ameweka ile chuki kwamba Gachagua aliweza kumkosea, hangemruhusu Fred Matiang'i kufika upande wa Wamunyoro. Wangechukua chama cha Jubilee waanze kumpigia na Wamunyoro waanze kupigia kampeni zao. Lakini because they have one common problem, which is William Ruto, they have united together. Kwa sababu hao viongozi wote, chama cha Jubilee kinampigia Matiang'i aweza kumuondoa William Ruto mamlakani. Wamunyoro kutoka upande mwingine na wao wanaungana kuweza kumtoa William Ruto mamlakani. So they have a common interest. This interest has brought together Gachagua and Uhuru Kenyatta, and they have decided to bury their hatches and move on together. Another good example, kipindi ambapo Rigathi Gachagua, Justin Muturi, Mithika Linturi, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka waliweza kufanya mkutano wa muungano wa upinzani. Waliweza kufanya mkutano ule upande wa Karen, Nairobi. Matiang'i was there and the chairman, I think Torome from Jubilee, was there kuwakilisha chama cha Jubilee. Torome. Uhuru hangeweza kuachilia bwana Torome kufika kwenye ule mkutano ambao ulikuwa umeweza kuhudhuriwa na akina Rigathi Gachagua, mtu ambaye walikosana naye kitambo, endapo hajaweza kumsamehe. Inaonekana kwamba Uhuru aliweza kuona ni heri aweze kumsamehe ndugu mwenzake kama William Ruto na Raila Odinga wameweza kuamua kufanya kazi pamoja. Kumbuka kwamba William Ruto na Raila Odinga wamekuwa wakitusiana, oh sijui wewe ni mwizi, oh sijui wewe ni mganga. Na Uhuru Kenyatta akaona kosa si kosa, ila kurudia kosa ndilo kosa. Akamsamea ndugu yake. And that is the reason as to why unaona Jubilee kupitia kwa Torome, Matiang'i, they are together with Wamunyoro. Even though Jeremiah Kioni is hiding. Maybe Jeremiah Kioni atakuwa yuko na sababu zake, could be having his own reasons as to why maybe he hates Rigathi Gachagua, because there is no single day I have seen Jeremiah Kioni with Rigathi Gachagua. But dalili za wazi zinaonyesha kwamba Gachagua na Uhuru Kenyatta wamesameana, na kitu ambacho kimeweza kusalia sasa ni Gachagua aweza kuondoka kwake akiwa na mbuzi na kondoo, apeleke upande wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta nyumbani kwake Ichaweri, aende kumtafuta Ichaweri.
Aweza kuomba msamaha hadharani kwa sababu aliweza kumtusi Uhuru Kenyatta hadharani na aweza kuomba msamaha sasa hadharani. Wakenya waweza kujua kwamba amemuomba msamaha hadharani na Uhuru Kenyatta ameweza kumsamea hadharani. The same way Rigathi Gachagua aliweza kubeba mbuzi, akabeba wale viongozi ambao wako karibu na yeye, wakaelekea upande nyumbani kwake Martha Karua, upande wa Kirinyaga, wakasameana. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na hilo, wapenzi watazamaji. See you in the next video. Continue subscribing. God bless you. Asanteni sana.